Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, anajivunia kuirejesha FAO katika msingi wa jukumu lake, asema Graziano da Silva baada ya kuongoza shirika hilo kwa muda wa miaka 8. Taasisi ya Benjamin Mkapa yasaidia kuimarisha huduma za afya vijijini nchini Tanzania. Na mashinani tunakwenda Nigeria kuangalia jinsi mradi wa UNICEF wa kuelimisha wanawake kula mlo bora wakati wanaponyonyesha umesaidia kubadili mtazamo. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatano ya Julai 31 mwaka 2019. Karibu katika habari zetu. Kuzalisha chakula cha kutosha sio tatizo. Tatizo ni fursa ya watu kupata chakula kilichopo ili kupambana na njaa na utapiamlo. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Jose Graziano da Silva, mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula na kilimo FAO, katika mahojiano maalum ya kumaliza muda wake. Da Silva amesema njaa ni tatizo mtambuka na hivi sasa watu wanazalisha chakula kingi kinachoweza kulisha dunia nzima, lakini bado kuna watu zaidi ya milioni 820 wanaokabiliwa na njaa duniani. Hivyo anachojivunia zaidi kwa kipindi cha miaka 8 aliyokuwa mkuu wa FAO ni kubadili mtazamo, kukabiliana na upande wa pili wa shilingi kuhusu tatizo la njaa.
We realized that we need also to look for the access.
Tulitambua kwamba tunahitaji kuliangalia pia swala la fursa.
Sometimes people don't have the money to buy the food they need.
Wakati mwingine watu hawana fedha za kununua chakula wanachokihitaji.
FAO started to work also on this consumer side to make food more affordable, to make food available to people.
FAO ikaanza sasa kushughulikia swala la walaji, kufanya watu waweze kumudu gharama za chakula, kufanya chakula kipatikane zaidi kwa watu.
And I think that was the most important change we implemented.
Nadhani hayo yalikuwa mabadiliko muhimu sana tuliyoyatekeleza.
Da Silva, licha ya kuwa mstari wa mbele katika kampeni na miradi mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yenye lengo la kutokomeza njaa, anasema mtihani ni mgumu, hasa katika kutimiza lengo hilo namba 2 la maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030, kwani sasa linakwenda kombo.
Kwa bahati mbaya ndivyo ilivyo, na miongoni mwa malengo 17 ya SDGs, namba 2 la kutokomeza njaa na mifumo yote ya utapiamlo ndilo linafanya vibaya zaidi ya malengo yote.
Unfortunately, we are among the 17 SDGs, the number 2, that eradicate hunger and all forms of malnutrition, has the worst performance of all. We need to do much more for get back on track.
Tunahitaji kufanya jitihada zaidi kurejea katika mstari unaopaswa.
Pamoja na kwamba anaondoka madarakani, Bwana Da Silva amesisitiza kupewa kipaumbele tatizo lingine kubwa linalohusiana na chakula.
Obesity is affecting developing countries, developed countries, rich, poor people.
Utipwatipwa unaathiri wote, nchi zilizoendelea, zinazoendelea, watu tajiri na maskini.
It's a much more complicated issue.
Ni swala gumu zaidi.
Will be difficult to face the challenge of stop this obesity epidemic if we do not change radically our food systems.
Itakuwa vigumu kukabiliana na changamoto ya kukomesha tatizo la utipwatipwa endapo hatutobadili kabisa mifumo yetu ya chakula.
Graziano da Silva, mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 30 kama mtaalamu wa masuala ya usalama, chakula na maendeleo vijijini, leo Julai 31 anaachia ngazi rasmi kama mkurugenzi mkuu wa FAO baada ya kuliongoza shirika hilo tangu mwaka 2012.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema manusura 115 wa ajali ya boti ya wiki iliyopita hadi leo Jumatano Julai 31 bado wanashikiliwa ndani ya boti ya uokozi ya Italia kwenye bandari ya Sicilian kufuatia mvutano unaoendelea baina ya serikali ya Italia na Muungano wa Ulaya EU kuhusiana nani awachukue wahamiaji hao. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
UNHCR anasema kwamba manusura hao walioondoka Libya kwa kutumia boti mbili waliokolewa baharini na walinzi wa doria wa Italia Julai 25 na kuhamishiwa katika boti ya walinzi wa pwani ya Bruno Gregoretti. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini alitoa amri ya boti hiyo kutotia nanga kwenye bandari ya Italia hadi pale nchi za Muungano wa Ulaya zitakapokubali kuwachukua abiria wote ndani ya boti hiyo. UNHCR imesema kwa mujibu wa habari zilizochapishwa na shirika la habari la Italia, watu 10 waliokuwa wakihitaji matibabu na watoto 16 waliokuwa wakisafiri peke yao bila wazazi wala walezi wameruhusiwa kutoka nje ya boti hiyo na kupatiwa msaada unaohitajika, wakati wengine wakisalia ndani ya boti hiyo hadi pale mataifa ya Muungano wa Ulaya yatakapokubali kuwachukua. Shirika hilo la wakimbizi limesema hadi sasa ni Ujerumani pekee ambayo imesema itakuwa tayari kuchukua baadhi ya abiria hao. Kuanzia Jumatatu wiki hii, chama cha Msalaba Mwekundu nchini Italia kimekuwa kikiwapatia manusura hao vifaa vya kujisafi, nguo na viatu. Boti hiyo ambayo ni ya jeshi hivi sasa imetia nanga eneo la Augusta, mashariki mwa pwani ya Sisili.
UNHCR imekuwa ikitoa wito wa ushirikiano mara kadhaa miongoni mwa nchi za Muungano wa Ulaya ili kuhakikisha manusura hao waliookolewa baharini wanatolewa kwa usalama ndani ya boti na kusaidiwa kwa misingi ya sheria za kimataifa za wakimbizi na wahamiaji.
Punde ni mashinani ambapo tunakwenda Nigeria kuangalia jinsi mradi wa UNICEF wa kuelimisha wanawake kula mlo bora wakati wanaponyonyesha umesaidia kubadili mtazamo, na sasa wanawake na wanaume wanaunga mkono unyonyeshaji wa watoto maziwa ya mama pekee hadi wanapotimiza umri wa miezi 6.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Taasisi za kiraia zimeendelea kushirikiana na serikali hususan katika nchi zinazoendelea ili kuweka mazingira bora ya kazi maeneo ya vijijini kwa wahudumu wa afya na hivyo kufanikisha lengo namba 3 la malengo ya maendeleo endelevu kuhusu afya bora na ustawi kwa wote. Miongoni mwa taasisi hizo ni ile ya Benjamin Mkapa nchini Tanzania, ambayo kwa kushirikiana na serikali ina miradi mbalimbali ya kuhakikisha wakazi wa vijijini wanapata huduma ya afya na watoa huduma nao wanavutiwa kufanya kazi maeneo hayo, kama anavyofafanua Dr. Ellen Mkonde Senkoro, afisa mtendaji mkuu kwenye taasisi hiyo, alipohojiwa mapema mwaka huu na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani.
Mtu ili aweze kuvutiwa na kazi, kwanza nataka kufahamu anaenda kufanya kazi katika mazingira gani. Kwa hiyo wakati tulianza kubuni hii miradi mwaka 2006 kwa mradi ambao unajulikana kama Mkapa Fellows Program, tuliangalia kutengeneza package ambayo inamvutia mtu kwenda kufanya kazi kule, lakini pia atambue ni eneo gani anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo unampa nafasi au fursa yule mwombaji ajue anaenda kufanya kazi katika mazingira gani, rather than ile kwamba umegraduate afu unakuwa posted. Kwa hiyo anachagua, anapata fursa ya kuchagua wapi pa kwenda kufanya, kwa sababu wengine wanakuta ndo wanatokea maeneo hayo hayo waliotoka, labda walizaliwa wakakulia ile eneo, wanaona ni yuko more comfortable kufanya hilo eneo. Lakini mwingine pia unampa nafasi ya kuweza kuelewa kama inakuwa ni sort of kujitolea. Umefanya, umesomeshwa, umemaliza, unafanyaje, unaendaje kutoa huduma kwa wananchi ambao wengi wamekuwa wanakosa hiyo huduma kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia tulijenga kitita, tuseme tulitengeneza kitita ambacho kinawapa orientation ili kumtayarisha kisaikolojia, lakini na kuelewa wajibu wake ni nini anapoingia kwenye kazi hii ya kwenda kufanya kazi ya kutoa huduma za afya vijijini.
Kando na kuandaa watoa huduma, lakini pia taasisi hiyo inahakikisha kwamba wasimamizi wa watoa huduma nao wamepokea mafunzo na maandalizi wanayohitaji, kama anavyoelezea Dr. Ellen.
Kwa hiyo katika the same time hapo hapo kwenye upande wa management team tumewajengea uwezo karibu 4500 nchini ili wa hao ambao wako kwenye halmashauri, jinsi gani ya kuandaa mipango yao, kuweka kwenye budget watumishi, lakini pia kuwapokea watumishi, mnawapokeaje, mnawawezeshaje, mnawasimamia vipi na kuwatia ari ya kazi, na pia kuwa na mikakati ambayo ya kuweza kumwendeleza yule mtumishi kujiendeleza kimasomo ili aweze kukua naye kwenye stadi zake.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo tunakutana na Daharatu Lawal na Isiaku Nasiru kutoka Nigeria wakitoa maoni yao baada ya kupata elimu ya lishe bora kwa wanawake wanaonyonyesha watoto.
Fate da aka yi mana. Kin gani?
Aina za vyakula ambavyo tumeanza kula vimekuwa na manufaa sana kwetu.
Idan kana cin wannan kin ga zai ƙara maka.
Tunapokula vinatusaidia kujenga miili yetu na tunaongeza moringa kwenye mlo wetu ili kupunguza hatari ya kupata magonjwa.
Kin ga wannan zogala da ake kawo ana Kin ka zai kare mana matsalolin cututtuka.
Inda zan taimaka wa matata ko mai ɗakina ko da wasu ma
Nimeazimia kumsaidia mke wangu na wanawake wengine kwa kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto wao maziwa ya mama pekee tangu mtoto anapozaliwa hadi anapotimiza miezi 6 bila kumpatia mtoto maji.
zan iya wayar mata da kai da faɗakarwarta shayar da yaro nonon uwa zalla tun daga zarar haihuwarsa a ɗora sa a ba shi nonon zalla har zuwa wata 6 daidai.
Shukran sana Daharatu na Isiako kwa maoni hayo. Na hadi hapo naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa na makala mbalimbali. Na pia nakusihi usubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.